Hadi leo hii ni zaidi ya wiki moja tangu Marco atutoke, na leo hii kuna ujumbe ambao Japhet anaachiwa na anaambiwa kwamba asipuuze kabisa maneno haya ambayo ameambiwa. Unajua, marehemu Marco alikuwa na umri wa miaka 30 tu, alizaliwa 1994, lakini alibahatika kupata watoto wanne hadi sasa hivi, na of course kuna video mbalimbali ambazo Marco alikuwa anashare na sisi moja kwa moja kupitia Instagram. Ukiingia leo hii utaona namna gani ambavyo alikuwa anaishi vizuri kabisa na familia yake kwa furaha, kwa amani na upendo. Na of course kuna watu wengi sana walikuwa wanapenda namna ambavyo Marco alivyokuwa proud kabisa na familia yake, haswa na mke wake na vitu kama hivi. Asilimia kubwa ya Watanzania wanajiuliza kwamba mke wake ataishi vipi, na of course ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshazoea company ya Marco na vitu kama hivyo. Sasa huruma yetu sisi wa Tanzania moja kwa moja ipo kwa familia ya Marco, namna ambavyo itaishi baada ya Marco kupoteza maisha. So na asilimia kubwa ya Watanzania hadi sasa hivi tunahisi kwamba mke wa Marco pengine alikuwa ni mdogo sana, pengine alikuwa na miaka 28 au 29. Hivyo hili jukumu ambalo anaenda kukumbana nalo sasa hivi la kutake care, la kuwatunza watoto zaidi ya wanne na kuendesha maisha kama kawaida ni jukumu kubwa sana. Hivyo moja kwa moja kuna Watanzania ambao wamemshauri sana Japhet kwamba afanye juu chini aweze kuitunza vizuri sana hii familia. Kwa lolote ambalo watakuwa na shida nalo, basi Japhet kama atakuwa na uwezo wa kutimiza, basi itabidi tu afanye juu chini na kuhakikisha kwamba hii familia iko katika mikono salama. Hivyo Watanzania wengi wanamshauri Japhet kwamba asiitenge familia na aendelee na ule upendo ambao alikuwa nao zamani, aweze kuendelea nao hadi mwisho pale ambapo hii familia itaweza kusimama yenyewe. Basi moja kwa moja huu ni ushauri ambao Watanzania wengi wanamshauri sana Japhet kwamba sasa hivi itabidi aweze akawa mfariji wa hii familia ya Marco na afanye juu chini kwamba aweze kuitunza vizuri kabisa. Hata hivyo sisi Watanzania hatuna mashaka kabisa na Japhet, na of course kuna interview ambayo Japhet alifanyiwa baada ya kifo cha Marco na alielezea namna gani ambavyo jambo hili limemtesa sana. Kuna muda alikuwa anakosa kabisa usingizi anavyomwaza rafiki yake na vitu kama hivyo. Hivyo sasa hivi Watanzania wanamuomba kwamba aoneshe upendo huu kwa familia ya Marco, afanye juu chini, aipende familia, aweze akaitunza vizuri pale popote ambapo kuna shida, basi moja kwa moja aweze akatatua shida mbalimbali za hii familia. Hii itapelekea familia hii kuwa na faraja zaidi. Hilo ni jambo ambalo Watanzania pamoja na watu wa karibu kabisa wanamshauri Japhet na wanakwaya wote wa Zabron Singers waweze kuwa karibu kabisa na familia ya Marco na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hapo chini utaandika any comment kuhusiana na jambo hili hapa na namna ambavyo Watanzania wanamuomba sana Japhet aweze kuwa msimamizi wa familia hii hapa ya Marco. Basi mimi na wewe tuzidi kumwombea mke wa Marco, lakini pia tuzidi kuombea watoto hawa. Mwenyezi Mungu aweze akawafariji na aweze akawapa furaha. Asante sana, mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.